Shirika la Room to Read tunaamini kwamba mabadiliko ya dunia au ulimwengu yanaanza na mtoto ambaye ameelimika. Tumeingia na mradi wa elimu kwa msichana na tulianza na kipengele cha elimu ya fedha ambapo tulianza na shule 10 wilayani Handeni. Na mwaka huu tumeongeza mradi wetu wa elimu kwa msichana, stadi za maisha, na mpaka sasa kwa mkoa wa Tanga mradi wa elimu kwa msichana unafanya kazi ndani ya shule 15 katika wilaya ya Handeni, lakini pia wilaya ya Tanga Jiji pamoja na wilaya ya Muheza. Kikubwa ambacho tunakifanya ni kumpatia au kumwezesha mtoto wa kike ambaye yuko shuleni aweze kumaliza elimu yake, mpaka sekondari, lakini pia vile vile tunamjengea stadi ambazo zitamwezesha yeye kufanya maamuzi sahihi yanayomsaidia kwenye upande wa elimu, lakini pia maisha yake kwa ujumla pamoja na yale maisha ya jamii yake. Ila niendelee tu kuwaomba Wanatanga, pale ambapo mtakuwa mmefikiwa na Room to Read, lakini na wadau ambao tunafanya nao kazi shule, walimu tunaofanya nao kazi, lakini na serikali, muweze kutupatia ushirikiano wa kutosha ili tuweze kusukuma vyema gurudumu hili la kumlea binti na kwa malengo tu ya wewe kutimiza ndoto zake na kuweza kujikwamua kwenye changamoto mbalimbali anazozipitia.
Janet Kimaro ni mwezeshaji jamii katika mradi wa Room to Read, akaeleza jinsi watoto wanavyoshindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya kukosa mwongozo mzuri.
Hawa walimu itafika mahali mradi unaweza ukaondoka. Utakapoondoka tutakuwa tumeshawajengea uwezo hawa walimu. Tutakapokuwa tumeshawajengea uwezo hawa walimu, ile elimu ambayo watakuwa nayo wataendelea kuirithisha kwa vizazi na vizazi vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea kuja kwenye hizi shule ambazo ziko ndani ya mradi. Itakuwa inawasaidia kuendeleza kufanya ule uwezeshaji, hata kama Room to Read haitakuwa Tanga, labda itakuwa imeenda katika mkoa mwingine kuanzisha na kuendeleza hii elimu ya uwezeshaji kwa msichana au binti katika huu umri ambao tumeuchagua. Ukilinganisha na changamoto ambayo mtoto wa kike wa Kiafrika, wa Kitanzania anayetoka kwenye mazingira ya kawaida sana, changamoto anazozipitia anapokosa, wengi wanakosa huu ushauri ulezi, wengi wanakosa hii elimu au hizi stadi za maisha ambazo zinawasaidia hawa ambao wanaipata kuweza kukabiliana na changamoto wanazozipata, wanazokutana nazo, hasa kwenye huu umri wa ukuaji ambao wako hawa, hili kundi ambalo tumelichagua. Wanapokosa hii elimu, wanapokosa huu mwongozo, wengi wanashindwa kufikia malengo yao. Wanashindwa kujitambua kwamba wao ni nani na kufikia malengo yao. Tunajikuta kwamba kunakuwa na mgawanyiko kwenye jamii. Watoto wa kike wanakosa fursa ya kuweza kutumia uwezo walionao. Wanashindwa kutumia zile fursa zilizopo mbele yao. Wanashindwa kupata vipaumbele ambavyo wanahitaji kuvipata waweze kutimiza malengo yao ambayo mwisho wa siku sio kwa ajili yao tu, lakini pia kwa ajili ya jamii na ulimwengu kwa ujumla.
Kwa upande wake, afisa elimu watu wazima jiji la Tanga na msimamizi wa mradi wa elimu kwa msichana jiji la Tanga, Godfrey Nkingu, akasema atahakikisha mradi huo unafanya vizuri kwa jiji la Tanga, huku Mwalimu Flora Mria kutoka shule ya Masuguru Muheza atoa shukrani zake kwa shirika kwa elimu itakayowasaidia kuwakwamua wasichana wa mkoa wa Tanga.
Nipo kwa ajili ya kusimamia huu mradi wa mabinti wa shule za msingi kwa hii nani program ya stadi za maisha. Sasa katika kuhakikisha kwamba hii program inatekelezeka, ni mimi kazi yangu kubwa hasa ni kufanya coordination, ni kucoordinate kati yangu mimi, kati ya ofisi ya halmashauri ya jiji la Tanga ambapo ofisi ya elimu msingi na shirika la Room to Read. Hiyo ndio kazi yangu kubwa hasa. Lakini vile vile kuwa karibu sana na hawa walimu ambao wanaendesha mradi huko nani mashuleni, wanaendesha mradi wa mabinti shuleni. Katika haya masomo wanakuwa wanayapata, wanakuwa wana masomo pia ya kujitambua. Kwa hiyo binti yule anajitambua, anajielewa. Kwa hivyo huyu binti Atakaposhiriki katika mradi huu, na uhakika kadri atakavyokuwa anaendelea kupata mafunzo, basi atakuwa anaendelea kujitambua zaidi mpaka kufikia hatua kwamba ili swala la ukatili linaweza tukafika mahali likawa sio tatizo kwao.
Kweli tunashukuru Mungu kwa mafunzo tuliyoyapata kutoka Room to Read. Tunawashukuru sana kwa kazi hii na lengo hili na wazo waliloliwaza kwa ajili ya kumfikia mtoto wa kike. Mafunzo niliyoyapata najua yatasaidia sana wale watoto, kwa sababu watoto wa kike wameathirika sana. Wanaathirika sana katika jamii wanazoishi na katika masuala ya shule. Kwa hiyo elimu niliyoipata najua itawasaidia sana wale watoto kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa sababu tumejifunza kuhusu stadi za maisha ambazo zitamwezesha mtoto kujua ajitambue kwanza, ajithamini, ajue umuhimu wake kama mtoto wa kike na ajue ni jinsi gani atafikia malengo yake.
Mafunzo haya yametolewa kwa siku 5 yaliyoshirikisha walimu 15, wawezeshaji 6, maafisa kutoka idara ya elimu wilaya zote 3 pamoja na meneja mradi wa Room to Read. Pamela Chaula, Tanga TV.